Yanga.
Niambie mwanangu.
Bwana Idi Mubarak.
Aya, mimi naswali kesho bwana, mimi sio swali.
Si ndio tunatanguliza tanguliza? Yaani Idi maana yake nakuishi mapema tena.
Mimi naswali kesho. Kesho tu, nashukuru ndugu yangu.
Ili unipe na mwaliko wangu.
Maana huu mwezi ulikuwa sio poa. Tumekaza, tumetoboa mpaka 30, mimi na 29 ujue. Kwa kesho sasa
Mmekaza huku na saumu zenu zilikuwa mchezi.
swaumu za halali lakini hatutwangi. Pamoja na zote hatutwangi. Hatuchezi, si hatuchezi saya.
Maana msimamo mkiutoa katika mwezi wa Ramadhani maana mnatoa kutoka moyoni.
Huu msimamo bwana upo na hatuchezi, tunaendelea kuwa hatuchezi.
Ndio.
Labda michezo mingine, labda Tabora huko wapi huko Tatwanga. Ila huu namba 184 au ushapita hiyo namba wafute.
Ndio.
Umeona, kwa sababu wanaendelea kupigia pigia mahesabu na sisi hatuna hesabu nao. Rais wa TFF akaye ajue kwamba wananchi huu tumekomaa nao. Shida Isaya, unajua kwenye mpira huu, mpira wa Tanzania, watu wanaweka maslahi mbele kuliko kuangalia maslahi ya watu wengi, wanaweka maslahi yao binafsi. Saizi nchi yetu sisi tuna enjoy kuangalia, umeona hapa tumeangalia mpira wa Yanga Princess, tuna enjoy, tunasafiri kwenda kuangalia Yanga na Tabora, tutaenda kusafiri kuangalia mechi kibao mikoani. Lakini ujiulize watu wangapi wanafuatilia huo mpira wa Tanzania? Ni wengi sana. Hatuwezi kuwa tunawalinda watu wawili watatu wakati kuna mamilioni ya Watanzania wanafuatilia mpira wetu. Wale watu wachache wanapaswa kufuata malalamiko ya watu wengi, lakini wao kwa kuwa wanajali maslahi yao binafsi ndio ambapo wanatufikisha mpaka leo huo mchezo hauwezi kuchezwa. Ukiangalia hapa mbele kuna mashindano ya AFCON, kuna mashindano ya Chani, halafu kuna fedha nyingi za mpira ambazo zinakuja kutoka FIFA na CAF zinazoingia kwenye TFF. Hawa viongozi wa TFF hao na bodi ya ligi kuto kung'atuka kwao ni kwa sababu wanazitamani sana hela za mpira, na ni kwa sababu hela za mpira watu hawazitumii nini, hawaziangalii sana. Yani ina maana TAKUKURU sijui hata yule anayefanya mahesabu ya mwaka ya serikali nani anaitwa CIG, mkaguzi wa serikali.
CJ. CAG, mkaguzi mkuu wa serikali.
Dede, kumbe unawajua watu.
Vitu vyangu hivi.
Mambo yako. Mkaguzi yule bwana pale afiki. Ingekuwa mkaguzi CAG anafika pale. Pale Karume. Mbona kung'atuka watu ingekuwa kitu cha simple. Lakini kwa sababu watu wanafikiria aking'atuka sasa hivi chani ile pale mzigo unaingia unampita huo. Aking'atuka sasa hivi AFCON ile pale inamkosa ujue hiyo hela hiyo. Sasa mtu akishafikiria mazingira kama hayo ndo anaamua kuwanyonga watu wengi kwa sababu ya maslahi yake binafsi. Lakini mimi kwangu nikitoa ushauri, kuna watu wanapaswa kuwajibika na ingebidi wawajibike sasa hivi. Wasisubiri mpaka hayo mashindano yavuke ndio wawajibike. Walipaswa kuwajibika sasa hivi.
Ndio ujumbe wako.
Yaani huo ndio ujumbe wangu kwamba mmeharibu, mechi haijachezeka, watu wamepata hasara, lakini kwa maslahi yenu mnaona ni bora muendelee kung'ang'ania madaraka. Watu walifikia hatua wanaongeza mpaka nafasi za uongozi, wanazoongezea nafasi za kugombea tena, yani waendelee kuwa madarakani. Sababu mimi nakumbuka miaka mingi iliyopita kina Tenga wamekaa miaka miwili miwili, wanaongeza ina kwa minne. Saizi watu wanaenda wanataka kukaa mpaka miaka 15 si 20. Sasa huo mpira wa wapi? Mpira wetu lazima uulizike kwamba wewe umekaa, hiyo ilikutosha, imetosha. Lakini kama haitoshelezi, pia kama umefanya makosa makubwa pamoja na ubora wako wote ambao umewahi kuwa nao, inawezekana kosa lako ulilofanya saizi usiniambie kwamba pamoja na una neema nyingi ambazo umezifanya, kama utamuua mtu, nchi hii adhabu ya kunyonga inatakiwa ikukute. Sio kwa sababu wewe ulisaidia watu wengi lakini unaruhusiwa kumpiga mtu bunduki. Sio kweli. Yaani sio kweli. Kama unajijua umetenda mambo mengi mema, ukimuua mtu adhabu yako ya kunyongwa iko pale pale. Yaani kama ambavyo mahakimu wataruhusiwa kwa kunyongwa, kunyonge unatakiwa unyongwe. Sasa haiwezekani kwa sababu mtu eti kaipeleka sijui timu ya taifa AFCON, sijui ya vijana, sijui nini kapeleka AFCON, sijui kapeleka AFCON. Kwa hiyo saa hizi mtu anatuletea ujinga, tumwangalie. Ajiuzuru, ajiuzuru. Kama huwezi kujiuzuru shekhe, mpira wetu tuachie wenyewe. Watu wengi wapo wako kuongoza mpira wako kibao. Yaani Watanzania milioni 60 tukose mtu mmoja kwenda kukaa pale kuongoza mpira kwa haki, kwa kufuata kanuni. Mmetuzingua.
Sisi hatuchezi.
Godi, jana bwana mmeingia robo finali ya CRDB Federation Cup.
Yes.
Kwa kishindo, manake kuna bao ambalo lilikuwa lina utata sana. Vipi kwako lile?
Bao linaweza likawa na utata, lakini whatever the case ni Yanga ameshinda kwa magoli 2-0, likiwa limefungwa goli lingine ambalo halikuwa na utata. Wale watu walikuja wamecheza mpira mzuri, kwanza tuwapongeze. Mimi kwangu binafsi nawapongeza sana Songea United. Wamecheza mpira mzuri. Na watu ambao wamekuja kuangalia burudani ya soka ya jana walienjoy football. Lakini pamoja na matatizo ya Riceman kuto kuona ule mpira umetoka. Unajua ziko movement ambazo unaweza ukasema refa mfanya makusudi, lazima ni mfanya makusudi, lakini ziko movement ambazo una uwezo usiwaseme marefali kwenye engo hiyo. Kwa mfano ule mpira kwa jinsi movement ya Pacome alivyokuwa anakimbia kwa kasi, beki na goalkeeper ambapo walikuwa wamejiposition. Riceman ambaye alikuwa anapaswa kuona alikuwa ni Riceman 1 ambaye alikuwa anapepewa mgongo. Sio, umenielewa? Kwa ni ngumu yeye kuona. Nishaona kwenye World Cup Japan ilikuwa anacheza sio na timu gani, lakini na Korea nadhani kitu kama hiko. Mali ilifika mpaka eneo ile na pamoja na VAR na kila kitu, lakini bado aliruhusu ule mpira kufanyaje kwa goli. Halikuwa tukio ambalo una uwezo wa kusema lina ushawishi na viashiria labda vya kutaka kuharibu ule mchezo. Kwangu ilikuwa ni tukio bora na mpira ulikuwa mzuri na watu walienjoy football.
Ndio.
Tunachoangalia sasa hizi tumeenda robo finali, huku ndio pa ambapo ile 184 tutakutana naye.
Mnyama bwana yuko Misri kule anajiandaa. Kesho kutwa anashuka dimbani kucheza na Al Masry. Kwa namna ambavyo mtazama mnyama, lakini ikiwa kama mshabiki wa Yanga Mtanzania, comment yako juu ya mnyama Simba Sports Club.
Nikiwa nimefunga kabisa Ramadhani yangu ya mwisho leo, Allah niongoze katika dua langu, Simba wafungwe huo mchezo wa Al Masry. Tena ikiwezekana Allah ajalie kipigo kikali.
Kipindi hichi tunaombeana mema.
Allah ajalie kipigo kikali kwa makoro dhidi ya Al Masry. Mwenyezi Mungu naomba ulipokee dua langu, yani ulipokee vizuri kweli kweli, kwa sababu kama watashinda ugenini watatuletea ngebe nyingi sana hapa nyumbani. Ni afadhali wakanyukwa kwa magoli mengi yasiyopungua si chini ya magoli 3. Yani Allah abariki, Allahumma amin. Yani wafungwe, wafungwe, wafungwe. Shekhe, wafungwe kweli kweli.
Yasipungue chini ya mgoli
Yasipungue magoli 3 tena kwa sifuri. Na kwa timu walionayo nina imani hilo litakamilika, kwa sababu eneo la goalkeeping yao baada ya kuumia Pin-Pin Camara, Simoni goalkeeper ambaye atawazuia wale Waarabu wasiingie kambani mara tatu. Shekhe, Allah atabariki kwa sababu funga yangu mimi ni halali. Funga yangu ni halali. Atabariki, hii chuma zitaingia zisizopungua 3. Kwenye timu yao ni kwamba kuna baadhi ya maeneo yana watu ambao wanaweza kuwasaidia timu yao tofauti na quality yao kwa timu zingine. Inawezekana Pin-Pin Camara kwa timu yao kwa jinsi walivyo wa hovyo hovyo, inawezekana Pin-Pin Camara ana uwezo wa kuwasaidia, lakini kwa quality yake kuipeleka kwenye timu nyingine anaweza akasugua benchi hata kwa magolikipa watatu. Yaani namba 1 ukamlinganisha na Pin-Pin anakaa nje, namba 2 ukimlinganisha na Pin-Pin bado Pin-Pin anakaa nje, namba 3 Yanga Africa, Azam FC, ukienda kwenye timu za ligi kuu Singida Fountain Gate, Singida Black Star, wote hao Pin-Pin anakaa nje.
kama timu gani? Itoe Yanga Afrika.
Shekhe,
Unamzungumzia kipa ambaye ana clean sheet nyingi.
shida ya mpira wetu ni kitu kimoja. Kuwa na clean sheet ni jambo moja na kuwa goalkeeper moja ni jambo jingine. Yuko wapi Ley Matampi leo? Yuko wapi Ley Matampi? Si ndio goalkeeper ambaye alikuwa na clean sheet nyingi last season? Sasa hizi mnamzungumza ambaye kaingia hapa watu kalakala vyuma vya kutosha, Costi kawachomesha, mwisho wa siku saizi hayuko hata ligi kuu yenyewe, kwa watu wamemtemelea mbali.
Kipa bora wa msimu.
Kuwa na clean sheet nyingi inatokana na labda unacheza na nani na mabeki wako na kulinda kwa kiwango gani.
Na ile kitendo cha magolikipa wale ambao wamekuwepo pale, Aishi Manula yupo, hana shida yoyote, lakini tunaona hajasafiri.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni huruma, huruma kwa Aishi Salum Manula. Na ninakwambia mimi ile dhambi ya Manula itawatafuna. Ile dhambi ya Manula, kuna magoli Simba watafungwa, mashabiki wao moyoni watasema Aishi afadhali angekuwepo.
Na ninakuahidi hamna. Aishi alikuwa kwenye benchi juzi hapa mechi ya CRDB alikuwa kwenye, maana akishawepo kwenye benchi anaruhusiwa kuwa sehemu ya mchezo.
Basi ndo amerejea. Ndo amerejea. Ndo ameanza sasa hivi. Baada
Aishi Manula hajasafiri kwenda Misri, si ndio? Dhambi ya kutokusafiri na Aishi Manula itawatafuna. Mimi nipo hapa Isadedi. Baada ya gemu ya Al Masry njoni tuzungumze. Nitawaeleza namna gani magoli yalivyofungwa, alafu Aishi Manula kama angelikuwepo namna gani angeweza kusave.
Kwa manake kama kuna laana hivi.
Dhambi ya kumweka Aishi Manula nje itawatafuna madunduka, hiyo na kuhakikishia. Na Aishi Manula msimu unamalizika, nadhani mkataba wake unatamatika, ataenda klabu nyingine na atakuja kuwadindia Simba one day. Niko hapa,
Wewe unazungumzia hiyo siku ambayo watacheza na itatokea mabaya tukutafute. Na wewe
sio inategemea, yani hiyo siku nina Al Masry, kesho kutwa dhambi ya Manula itaanza kuwatafuna na Al Masry wakiwa away watawekwa kambani.
Siku hiyo hiyo si kaa Tabora aka nani na yeye moja hiyo hiyo.
Tabora anakula wewe, Tabora sitamwacha bwana. Tabora yenyewe inaitwa Tabora Modern Taarab, kuna timu pale. Ile ni Tabora Modern Taarab, hakuna timu pale shekhe. Mimi ndo nakwambia bwana, umeona striker wa boli Jenini ya hatari sana.
Jenini? Mechi tatu magoli 4.
Yaani kwanza kama kuna striker kwenye ligi ya wanawake, Jenini ni mchezaji wa maana sana. Ipo siku Jenini atakuja kufunga magoli hapa kwenye mechi moja, magoli ambayo hamna striker yoyote kafunga kwenye mchezo mmoja. Yule Jenini kwa jinsi anavyocheza, mimi jicho langu kila kimwa. Jenini! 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 Anaingia kwenye gari, striker la boli lile pale. Kama hakuna striker kama yule pale. Mimi nakwambia huyo mchezaji, angalia mchezaji alivyokamilika. Kidali kidali, stopa fiziki. Nani anaweza akawa na mchezaji kama kwenye ligi ya wanawake?
Simba Queen wamsahau mpaka leo.
Huyo hawezi kumsahau yule pale mbaya wao. Yaani wakimuona yule Makolo. Weka mbali na watoto.